Tana River, baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Tana River wamejitokeza na kumtetea vikali Gavana Dhadho Godana ambaye amekuwa na uhusiano duni na wawakilishi wadi siku ya Jumamosi. Gavana Dhadho aliwakashifu wawakilishi wadi hao kwa ubadhirifu wa fedha za hazina ya karo, huku akisema kila wadi ilitengewa shilingi milioni 10. Siku ya Jumapili, wawakilishi wadi 23 walitishia kumtimua gavana huyo kwa madai ya utumizi mbaya wa mamlaka na ufujaji wa pesa za umma. Wakizungumza na wanahabari katika mji wa Madogo, wenyeji hao wakiongozwa na Salat Garasha walikashifu vikali wawakilishi hao kwa kile walichokitaja kama kumkosea gavana heshima kwa vitisho na matusi. Walidokeza kuwa wawakilishi hao wameshindwa kutekeleza wajibu wao na sasa wanamtupia kidole cha lawama.
Sisi kama wakaaji wa Madogo tuko na imani na gavana yetu, na sisi kuna miradi mbalimbali ambazo tumefanyiwa na gavana, na kuna miradi ambazo zinaendelea saa hizi na hivi karibuni zitaisha.
Ma MCAs wetu tunawajua, hata katika wards zetu zile tuko ndani, hakuna chochote ambaye ma MCAs walitufanyia kufikia sasa. So sisi yale tunaamini ni kuwa projects ambazo tumeletewa na Mheshimiwa Governor yako tayari, na ile muhimu kabisa ametusaidia.
Na